Tutawashika pale ambapo mnakwama, lakini hatua kwanza lazima iwe hiyo. Na kesho kuna jukwaa la wilaya, mwenyekiti yuko hapa. Jukwaa hili ni muhimu, wote mje, elimu ya ziada itatolewa. Baada ya jukwaa la wilaya, tutakuwa na jukwaa la jimbo letu wenyewe, sababu jimbo letu hili lazima tulilee. Bado kuchangamkia fursa bado. Lazima muoneane wivu kwenye maendeleo, sio muoneane wivu kwenye mavazi. Juzi nilikuwa kwenye connection, nini wanaita connection entrepreneurs pale Mbezi, wajumbe walikuja, ukitathmini nguo zao na urembo wao wa gharama kubwa sana, lakini mkijumuika, maana nyinyi Watanzania nyinyi hapo wote ni mnapendeza, wote wazuri, wote. Huna haja kuwa na simu ya milioni 4, huna haja. Au ukawa na nywele za milioni 3, unakwenda kumuonyesha nani? Milioni 4 na milioni 3, milioni 7, unaonana na unahusika, unaleta mzigo kutoka Uchina, unapata faida milioni 12. Inataka moyo, inataka kustahimili. Miezi mitatu pita tulifungua ofisi ya Tamim Cargo hapa Lumumba na Mkunguni. Yule bwana anasema milioni 5 tutakipewa, atawatajirisha. Kwa hiyo tuchangamkie. Sasa Sangeni anasema maneno, unasema maneno magumu, lakini ni ya ukweli. Lingine lazima mpendane, kama alivyosema mtendaji. Mimi nimezaliwa na nyie, wengine mwazidi umri, wengine tulicheza pamoja, juu ya bebi na wengine. Najua tunavyoishi mjini, na wengine humu watawakatisha tamaa. Mimi sitaki bwana. Hataki arudi nyumbani, hana chochote amefanya. Hapa nauliza, amesemaje huko? Wewe hutaki, unauliza nini? Kuna nini? Kwa hiyo lazima mshikamane. Mama Samia ametoa hizi pesa sababu anawapenda. Mama Samia anataka muone fadhila za serikali yake kwenu, na sisi tumuunge mkono. Bahati mbaya leo Amina amekwenda Umra. Namuona juzi Mlimani City. Kagawa vitu sio chini ya milioni 200. Kwa connection tu. Kwa hiyo watu wako tayari kusaidia, lakini taasisi itambulike na mamlaka. Mama Makoi akishawatambua hamna shida. Kwa msione uvivu kuhangaika kwa afisa mtendaji na kwa diwani na wenyeviti wa mitaa hawa kuhakikisha mambo yenu yanakwenda haraka. Mimi nitasukuma huko juu. Tumeelewana? Sasa tunao viongozi wawili wa dini wakubwa. Sikutaka kuanza nao sababu hawa wanaombea nyinyi. Wamekaa kimya, lakini wanaomba Mungu awasaidie nyinyi, awafungue nyoyo zenu, mtoboe nyinyi. Tumeelewana? Elimu, yule mtu wa Azania Benki amekuja. Mama Makoi kila kitu, benki, elimu, mikopo, yeye mtaalamu ana digrii zaidi ya 20. Kwa Mama Makoi mambo yote tutaelimisha. Sasa mmezungumzia tatizo la UDART, ni kweli mwendo kasi wanaumiza watu. Kuwa na sheria Kama ya reli haimaanishi usijali watu. Hivi unawahi wapi kutoka Uhuru mpaka hapa barabara Morogoro Road, unakimbilia wapi? Na mara nyingi watu wetu, bodaboda zetu, lakini bodaboda nao lazima tuwalaumu, wanaingia kwenye barabara ambayo sio ya kwao, lakini haimaanishi hata akiingia ndio kamgonge makusudi. Huo sio utu wala sio binadamu. Kwa hiyo tunaendelea kulifanyia kazi, na karibuni serikali itakuja na mkakati mpya wa namna gani shughuli za mwendokasi zitafanywa. Pale Jangwani wanahamishwa, Jangwani mradi utakabidhiwa TAMISEMI kuendeleza kwenye mipango ya serikali ambayo wamejini. Tunayo tatizo lingine, tunakopesha mamalishe ya mamalishe na nyang'anya chakula na mgambo. Hili nimelifikisha mbali sana. Ni lazima tulinde mamalishe walifanya kazi kwa utaratibu uliopangwa. Rais anatoa majiko, sera yake hiyo ya kusafisha mazingira kwenye hewa zetu, na mamalishe wanapika vyakula vizuri na vitamu kwa bei ya chini, sio kila mtu anaweza kwenda Chef Price. Anakuja mtu vyakula vinamwagwa. Hili hatuwezi kukubali liendelee. Lakini na sisi mamalishe tukipangwa, tukubali kupangwa, tusiwashe moto kila eneo, na tukiweza kudhibiti, tunasaidia wale mamalishe waliounguliwa soko la nini hapa, soko nini, soko chai. Zamani ilikuwa soko chai, siku hizi pale mnadani pale. Tuwapa majiko 50 na tutaendelea kuwafuatilia kwa mwenendo wao. Majiko yametolewa sio mengi, najua kusema kugusagusa maeneo. Tunaendelea kutafuta majiko mengine. Watu ambao katika mpango sasa hivi gerezani hapa mlishapata mwenyekiti, kuna baadhi ya watu walipata, na wenye kuhusika wanataka kutoa kwenye kikundi ambacho kipo sehemu moja. Kuna sehemu moja tumetoa majiko ya mamalishe, lakini viongozi wa chama wakabeba kuondoka nayo. Sina haja kulitaja ile eneo, sababu wale waliotoa majiko haya sio bure hivyo, wao wanalipwa kwa kuja kujaza gesi kisha. Kwa hiyo wanafurahi wakiona majiko yale yanatolewa area moja. Naona kama pale Kariakoo na Sikukuu, nafikiri kuna kina mama anapika pale. Sasa eneo kama lile wanalipenda sababu akija wanamwaga, wanajaza gesi, wanabadilisha gesi, lakini hawawezi kwenda kwenye nyumba moja moja. Ni lazima wakute watu kikundi cha kina mama wanapika sehemu moja.